Wafanyabiashara waliopanga vyumba vya biashara vinavyozunguka msikiti wa Ijumaa jijini Mwanza wameiomba serikali kuingilia kati mvutano uliopo baina yao na uongozi wa msikiti huo. Wafanyabiashara hao wanadai kupewa notisi ya kuondoka na uongozi mpya wa msikiti wakati kodi waliolipa kwa uongozi uliopita bado haijaisha, huku wakiwa bado mikataba yao inawatambua.
Kwa majina anatambulika Shujaa Abdallah Uthmani, mpangaji wa msikiti wa Ijumaa katika taasisi ya msikiti wa Ijumaa chumba namba 4. Na mimi nimesimama hapa kuleta malalamiko yangu kwenu, sasa kwa serikali kiujumla, ili waweze kutusaidia wapangaji wa msikiti wa Ijumaa. Na malalamiko yetu kwenu kama serikali, hili jambo la kulipa pesa mkononi limetuathiri watu wengi, karibia wapangaji wote sasa wanalia, kila mmoja analia na nafsi yake, na kila mmoja analia kwa kadiri ya vile ambavyo anavyoona. Lakini kwa nini sisi tulikubali kulipa mkononi? Kwa sababu tuliona baadhi ya watu ambao walilipa benki kama Ali alipata matatizo. Sasa wewe sasa unaogopa kwamba je, mimi nikienda kulipa benki alafu huyu mwenzangu amelipa benki amepata matatizo, amefungiwa duka siku 40, je itakuwaje? Kwa sababu ni kutii uongozi uliopo na umewekwa kisheria na unatambulikana, ni kamati ya mpito. Ikabidi hamna. Sisi acha tulipe mkononi sasa ili tuendelee kufanya biashara zetu. Kwa hiyo huu ndio utaratibu sisi uliotuathiri mpaka hapa. Tunadaiwa, tunasema kwamba tulipie muda ule ambao tulikuwa tunapanga uliopita, ambao muda huo sisi tumelipa kihalali. Sasa je, tungefata utaratibu wa mwanzo tukafungiwa maduka kama mwenzetu, au tungefata matakwa ya wale viongozi waliokuwepo ili tuendelee kufanya biashara? Sisi tunadaiwa kulipa na uongozi uliokuja, na sisi tulilipa kwa uongozi uliopita. Tuliowalipa pesa ambao ni kamati ya mpito, na wao ndio waliokuwa wameshikilia uongozi wa msikiti wa Ijumaa na taasisi kiujumla, tunawatambua. Na hawa viongozi waliokuwepo sasa hivi wanawatambua, na sisi tunawatambua, na vielezo tunavyo, na risiti zao tunazo, na mikataba yao tunayo, na majina yao tunayajua, na sura zao tunazijua. Tunawaomba serikali mtusaidie katika hili, ingilieni kati, kwa sababu madamu hawa watu wapo walio kamati ya mpito iliyopita wapo na wanajulikana, kwa nini hao wasiulizwe juu ya swala hili? Hizo pesa kama hazipo sawa, kama hazipo hizo pesa walizipeleka wapi? Hii ni dhuluma ya wazi kabisa hii. Tunawaomba sana serikali mtusaidie juu ya hili, kwa sababu hatuna jinsi kwa kweli. Mheshimiwa Rais, unanisikia? Utanalia mama. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba ingilia kati hili jambo, mwakilishe rais katika mkoa wako, kuna watu wanadhulumika sasa. Mheshimiwa DC, mkuu wa wilaya Nyamagana, tuko hapa.
Kwa majina naitwa Ali Abdallah Mkoko. Mimi nimeathirika zaidi, nikapelekwa mpaka mahakamani kutokana na tatizo langu moja. Niliambiwa na Rita nilipe pesa benki, ila uongozi ukaniambia pesa niwape bai mkononi. Baada ya hapo mimi nikafuata maagizo ya Rita, nikaenda kupeleka pesa benki, pesa yangu mimi nikalipa benki. Viongozi waliokuwepo wa kamati ya mpito waliotoka, baada ya kuniona na ile risiti ya benki, wakasema sisi tulikuambia pesa upeleke utupe mkononi, tunataka tulipe umeme, maji pamoja na wafanyakazi. Wakanichukulia hatua mimi, wakanipeleka mpaka mahakamani ya kutaka kunitoa kwenye chumba, kisa tu kulipa pesa benki. Kwa tukaendelea nao sisi kuwapa pesa mkononi. Sisi tumeendelea nao kuwapa pesa mkononi na wao wakawa wanatupa risiti za mkononi wanasaini, ila uongozi wa sasa ulioingia hizi risiti hawazitambui. Tunaomba watusaidie, pesa sisi tumelipa, waliokula pesa wapo, wachukuliwe hatua wao, sio sisi. Lakini huu uongozi uliofika hapa unasema mkataba hautambui, risiti za mkononi hawazitambui, wanatutaka tulipe tena. Kuna watu wamepigiwa hesabu mpaka milioni 42 pesa ambayo waliilipa miaka ya nyuma. Sasa milioni 42 leo mtu unaipataje? Mimi nimesimama hapa mimi mwenyewe nadaiwa karibuni milioni 10 na Naipata wapi hii pesa? Naomba serikali tusaidie kwa kweli.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa msikiti wa Ijumaa Abdallah Amin amesema wafanyabiashara hao wamekeuka maagizo ya serikali yaliyotolewa na kabidhi wasii mkuu Rita aliyowataka wapangaji wote kulipa kodi kupitia mfumo wa kibenki. Mwenyekiti huyo wa bodi ameongeza kwa kusema kitendo cha wafanyabiashara hao kulipa pesa kwa mkono, yani cash, kwa uongozi uliopita wao hawakitambui na badala yake watafute waliowalipa na kuwarudishia pesa zao au kupeleka pesa hizo benki ili wapatiwe risiti za malipo.
Baada ya kabidhi wasii mkuu Administrator General kusitisha au kuvunja bodi ya msikiti wa Ijumaa mwaka 2020, aliunda kamati ya mpito. Alitembea nayo madukani akiwatambulisha ile kamati ya mpito ambayo ameiteua yeye, ambayo itasimamia masuala ya msikiti mpaka hapo bodi itapokuwa imerudi madarakani. Na alitoa maelekezo kwa maandishi akiwaambia wapangaji kwamba watalipa kodi zao kupitia benki, walipe kodi kupitia benki moja kwa moja na pay slips walete ofisini ili wapewe risiti za malipo, za kupokea malipo hayo, na kwamba atakayekuwa ametoa malipo mkononi kwa mtu hazitatambulika. Kuna barua hii ya tarehe 10 mwezi wa 3 2021 ambao walikuwa wanapelekewa wafanyabiashara. Ukisoma hii barua inasema hapa juu, uhakiki wa malipo ya kodi ya pango nyumba za wakfu za taasisi ya msikiti wa Ijumaa Mwanza 2019 2021, ikiwaelekeza wapangaji wote wa nyumba za wakfu za taasisi ya msikiti wa Ijumaa kulipa kodi zao za pango kupitia benki kwenye akaunti za taasisi. Sisi kama sisi tunafuata maelekezo ya serikali kwamba walipe benki, na serikali ikasema wazi kabisa kwenye maandishi kwamba atakayelipa fedha mkononi haitatambulika. Sasa mimi nadhani wafanyabiashara tuliwashauri kwamba wafateni hao mliowalipa fedha taslimu, kwa sababu wamewapeni risiti, ama wapeleke zile hela benki wawape pay slip, au wawarudishie pesa zenu nyinyi wenyewe mkalipe kodi zenu